Habari gani mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, siku ya leo tuna mazungumzo na mwanaharakati huru ndugu CYPRIANMUSIBA, anayo mengi ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na madai ya katiba mpya kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Licha ya hayo yote, pia utamsikia CYPRIANMUSIBA akigusia yale yote aliyoyafanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miezi mitano toka aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungana nasi kusikiliza hiki ambacho nimekusogezea kwa siku ya leo, kisha utachia ujumbe mfupi hapa chini katika upande wa comment section.
Anawasikiliza sana wapinzani. Cha ajabu wao hawataki kumsikiliza yeye anachosema. Kwa nini wasimsikilize? Kwa sababu wapinzani ni sehemu ya Tanzania. Nadhani tulinde heshima ya urais. Mheshimiwa Rais ana miezi 5 kama sikosei 6. Leo mnataka aache kufanya kazi za kuleta maendeleo, ajikite kwenye katiba mpya, alafu haya mambo mengine atayafanya nani? Nani atayafanya mambo mengine? Kwa nini tusimpe muda kama kiongozi wa nchi? Kwa mimi nawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, msiumbishwe na maneno ya kejeli, kashfa, udhalilishaji. Kuweni na msimamo wa kumlinda na kumtetea na kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu. Nasema haya kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu. Kuna baadhi ya watu wanadhani nchini ya kwao wenyewe, watu wengine hawana uwezo wa kuzungumza. Amani yetu italindwa na sisi wenyewe. Hakuna mgeni ambaye anaweza kuja kulinda amani hii. Tuna wajibu wa kuilinda na kuidumisha na kuiendeleza kwa kizazi cha sasa na cha kesho. Swala la kulinda amani hii halina mjadala. Ni swala la lazima, sio mjadala. Nchi yetu lazima iendelee kuwa moja. Makabila yetu, dini zetu lazima yaheshimu utawala uliopo. Tundu Lissu anasema kwamba nchi yetu inaendeshwa kidikteta. Udikteta upi? Sijaona mimi udikteta katika nchi hii. Alikuja akagombea, akafanya kampeni, hakuna aliyemgusa. Baadaye akaondoka tena akaenda zake Ulaya. Huo udikteta uko wapi? Nchi yetu watu wanapishana kidemokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Kwa hiyo tuheshimu utawala uliopo ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Na mshauri Tundu Lissu arejee Tanzania, ashirikiane na serikali hii awamu ya 6, tujenge nchi yetu. Hakuna mtu aliyemfukuza Tundu Lissu Tanzania, hayupo. Lakini unapoendelea kuichafua Tanzania ukiwa nje ya nchi, haufaidiki na chochote. Arejee Tanzania, ajenge nchi, ampe ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu, mambo yaende. Haya mambo mengine madogo madogo huwa hayakosekani. Wakati Donald Trump anashindwa urais Marekani, alisema kwamba haukuwa huru na haki. Donald Trump, taifa kubwa kama Marekani. Hivi leo Tanzania kweli uchaguzi unaweza ukafanyika watu wasilalamike? Kama Marekani kwenyewe wanalalamika. Kwa mimi namshauri sana Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa heshima na taadhima, arejee Tanzania, aje ajenge nchi, aache kubweka akiwa nje ya nchi na kuwatanguliza watoto wa maskini kwenda kufanya vurugu kwenye vyombo vya sheria. Aje aongoze, awaongoze wao. Nchi hii ina mihimili mitatu. Tunayo serikali, tunayo mahakama na tunalo bunge. Tuache vyombo hivi vifanye kazi yake. Tanzania tuna utamaduni wa kwenda kufanya vurugu kwenye vyombo vyetu vya kutoa haki. Tundu Lissu anawashawishi watu waende wakafanye vurugu kwenye mahakama zetu.
Alafu yeye yuko huko nje anazunguka Ulaya, arudi Tanzania atanguliza hayo mavurugu hayo, yeye ndo awe mbele. Haiwezekani watu wakavumilia haya, kwa sababu vurugu zinaanza pole pole. Nchi yetu hii ni kisiwa cha amani, watu wanaipenda kwa sababu ya amani iliyopo. Watu wengine wanataka kuvuruga amani hii. Kwa hiyo namshauri sana aliyekuwa mgombea wa urais wa Chadema ambaye hakufukuzwa na mtu yoyote Tanzania, arudi Tanzania aje ajenge nchi na Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu hana tatizo na mwanasiasa yoyote wa nchi hii. Anafanya kazi yake vizuri, ni mtu anayeheshimu utu, ubinadamu na mambo kama hayo. Kuna mtu anaitwa John Heche anasema, najibu hoja yake aliyokuwa anaisema, mara nyingi amekuwa anairudia sana. Anasema kwamba CCM na serikali yake kwa miaka karibu 60 hii iseme ni kitu gani imekifanya ikafika mwisho. Hakuna nchi yoyote ambaye mpaka sasa, zikiwemo nchi za Ulaya, zimefanya maendeleo yakafika mwisho. Hakuna nchi hata moja. Marekani bado inapambana na kujenga miundombinu ya anga, chini ya ardhi, majini na maeneo mengine. Marekani inapambana na maradhi. Sasa tuna ugonjwa wa corona. Yeye anasema kwamba kuna nchi duniani ambayo imefikia mwisho kimaendeleo ni ipi? Hahitaji. Ulaya yenyewe bado inapambana kuhakikisha kwamba nchi hizo zinapata maendeleo. Tanzania ni nchi gani ambayo yenyewe ifanye eti kwa upande wa afya au barabara au elimu ifikie mwisho? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila taifa duniani, Tanzania ikiwemo, bado inapambana na hali za wananchi wake, huwezi kupata maendeleo. Kila taifa inapambana. Sasa hii hoja ya John Heche kwamba mpaka leo hakuna kilichofanyika ni hoja ambayo haina tija. Leo anapanda ndege kutoka Mara anakuja Dar es Salaam, alafu anasema hakuna kilichofanyika. Watoto wake na wajukuu wake na wapwa zake Musoma kule wanasoma shule za kata zililetwa na serikali ipi? Kule Musoma kwa wapwa zake na wajomba zake John Heche kuna vituo vya afya vingi sana ambavyo vinafanya kazi na kuwatibu mpaka ndugu zake. Yeye anasema serikali haijafanya chochote. Ni mambo ambayo ni ya kisiasa yasiyokuwa na tija. Tanzania sasa imetajwa katika mataifa 10 bora barani Afrika ambayo uchumi wake unakwenda vizuri. Ni ya 7. Tunaongozwa na Nigeria kama sikosei, Misri, Morocco, South Africa, Ethiopia, Kenya. Tanzania tupo. Wewe unasemaje nchi hii haifanyi vizuri kwenye mambo ya uchumi? Katika nchi 10 bora Afrika, Tanzania inafanya vizuri kiuchumi na kisiasa na kidemokrasia. Nimeona nijibu hoja hizi kwa sababu pia tukikaa kimya sana, hawa jamaa wanaongea sana vitu vingine ambavyo sio vizuri. Peter Msigwa nimemsikia anazungumza, huyu ni mchungaji, anaomba dini zote zisusie kutoa sadaka ndani ya makanisa na misikitini. Huyu ni mwanasiasa huyu Peter Msigwa. Are you serious? Nchi yetu hii haijaumbwa kwa misingi ya kidini. Toa hoja kisiasa, sio ushawishi watu waende wakasusia kutoa sadaka na zaka kwenye makanisa na kwenye misikiti. Hakuna anayeweza kukubali uhuni huu. Huu ni uhuni. Nchi hii ni moja. Hatuhitaji kuigawanya kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kabila, kwa misingi ya ukanda na kwa misingi ya jinsia na hata rangi. Tanzania, kila Mtanzania na kila mwananchi anayo haki ya msingi ya kusali na kuabudu msikitini na kanisani bila kubugudhiwa na mtu. Sasa huyu ni mchungaji ambaye anashawishi nchi yetu iingie kwenye udini. Watanzania Kwa umoja wenu na kwa akili zenu, puuzeni haya mambo. Udini sio mzuri, ukabila sio mzuri, utengano sio mzuri. Naomba pia nizungumzie kaka yangu, naye nimemsikia anazungumza, mwandishi mwenzangu na sasa ni mwanasheria.